Mpenzi mtazamaji, natumai popote ulipo ubuheri wa afya. Karibu ndani ya Fichuzi TV. Jina langu ni Philip Juma na leo tunasimulia kuhusu tu mila na desturi, ambapo kuna jamii tofauti tofauti ambazo wana mila zao, lakini unapata ya kwamba wanaweza fanya vitu ambavyo waweza jipata mahali pabaya. Leo hii tuko hapa na ndugu yangu ambaye anaitwa Patrick Wanyonyi ambaye ni kutoka katika jamii ama mila ya Watiriki. Na kulingana na stori ambazo tunazisikiza, inasemekana ya kwamba Watiriki wana mila nyingi na vitu ambavyo wanavifanya vinaweza kutishia. Basi ndugu Patrick, karibu jiintroduce, alafu waeleze wasikizaji wetu ama watazamaji wetu ya kwamba wewe ni nani, unatoka wapi. Unajua nimetaja tu Patrick, so hatujui ule mwenye anatazama ajui ni Patrick aina gani, anatoka wapi, kwao ni wapi, na anajua mambo yapi sana sana sana, ama anajua mambo yapi kuhusu mila yao ya pengine Watiriki.
Wasikilizaji, watazamaji wenzangu, na wasema jambo kubwa sana kwa sababu nawashukuru, nasema habari zenyu. Mimi mwenyewe naitwa Patrick. Mimi mwenyewe naitwa Patrick, mkaaji wa huko side za Western. Western iko hii side ya Hamisi, ukielekea side za Serem utanipata huko. Nyumbani kwenyewe ni Senende, Senende kwenyewe ni hapo karibu na maduka, natoka hapo Senende. Mimi mwenyewe ni Mtiriki. Jambo la kwanza lenye nataka kusema hivi, Watiriki ni watu wengine wachawi sana, wanapenda uchawi, wanapenda mambo za uchawi uchawi, but sio wote, lakini wengi wao wanapenda uchawi sana. Kwanza, jambo la kwanza, kuna kitu ambacho nimeshika hivi kwa mkono wangu kwa Kitiriki inaitwa inzune, lakini kwa Kiswahili siwezi jua vile inaitwa.
Kwa Kiingereza pengine unaweza sema ni Sodom Apple. Basi Patrick, naona umekishika. Unajua naweza kishika pengine kaniletea madhara pia mimi, lakini sasa wewe umeshika, basi endelea tu kutueleza hiki kitu ambacho umekishika kinaweza fanya nini kwa maisha ya mwanadamu.
Hiki kitu ambacho nimekishika ni kambegu kangine kadogo sana, ni kamatunda ambapo akajawahi kuliwa na ndege yoyote, na hakuna ndege yoyote ambaye anakula kama tunda kama haka. Alafu hakuna binadamu yoyote anakula kama tunda kama haka, kwa sababu haka kama tunda ni sumu sana. Nataka nikueleze athari za haka kama tunda. Haka kama tunda nikikachukua mimi mwenyewe, kama umenikosea, nikurushe nako kwa kichwa ama nikurushe nako kakuguze mahali popote ya mwili, utalala siku moja, siku ya pili utaamka upate mwili wote umekuwa yellow.
Hey! Umekuwa yellow.
Mwili umekuwa yellow.
Tuseme ni nyinyi peke yenu ndio mnaweza rushia watu ama mimi pia nikirushia mtu anaweza kuwa hivi?
Wewe hauwezi rushia mtu ikakuwa hivyo. Kabila yoyote haiwezi rushia mtu ikakuwa hivyo. Isipokuwa tu Mtiriki mwenyewe ndiye anaweza kukurushia. Na akikurushia akurushie, na itakuwa hivyo, mwili utabadilika ukuwe yellow. Na hawezi kukurushia kama hujamkosea.
Hebu nikaone kwanza, unajua naogopa kukashika kwa sababu wendi kao nikikashika ni kama umenirushia. So isije ikaja ikaniadhuru kesho niamke nikiwa mweupe ama nikiwa yellow.
Aka kama tunda hata mimi mwenyewe siwezi kukubali wewe mwenyewe ukakashike kwa sababu kana maana yake. Mimi ninapokashika hivi ndio ni kadogo sana, lakini ni hatari kwa usalama ya mwili wa binadamu. Wakati nimekashika nikurushe nako, mwili unageuka, unaanza kukua yellow, yellow kama hii. Saizi unaona venye nika green, but nitakapo kukurusha nako mwili utabadilika ukue kama hii, na itakuwa hivyo kabisa na itapona.
Yaani hivi vitu ulijulia wapi ndugu Patrick?
Hivi vitu mimi ni Mtiriki na nilijulia kwa Watiriki kwa sababu mimi ni Mtiriki mwenyewe, nimekaa kwa Watiriki, nimemaliza kwa msituni miezi 2. Kwa hivyo ninajua na nishawahi fanya testing, ninajua vizuri kabisa exactly.
Sasa kumaanisha ushafanyia mtu testing, ikapatikana ya kwamba huyu mtu mwili wake ukabadilika kuwa rangi ya manjano.
Kuna mchawi alijaribu sana kutesa maisha yangu, alijaribu kutesa maisha yangu, alijaribu kutesa maisha yangu na hakukuwa amejua mimi ni mtu wa aina gani.
Tena. Ehe. Ehe.
Sasa wakati alijaribu kutesa maisha yangu, akanianza kunitishia, kunithreaten, akiniambia utaona, utaona, utaona. Nami nikamwambia pia wewe utaona, utaona, utaona. Nilipochukua hii nikamrushia, mwili wake ulichange na ukabadilika ukakuwa yellow.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kama yeye kama hangenitishia, mimi pia singemrushia.
Mhm. Sasa unajua ndugu Patrick, ni kama umeanza kunitisha pia, kwa sababu wendi kaa naweza kukosea, so kumaanisha unasema nisije nikakukosea ili nisije nikapatikane katika hii hali.
Mimi ukija kunikosea, unajua kuna makosa aina tatu. Kuna makosa yenye unaweza kosea mtu akusamee, na kuna ile makosa mbaya zaidi yenye hata mimi mwenyewe siwezi nikakusamea.
Mhm. Alafu sasa ndio huyu mtu umemrushia hiki kitu. Oh, ni lazima akiri ndio umrudishe katika hali ya kawaida, ama ni jukumu lako tu wewe mwenyewe kufanya chenye unataka?
Nitakapo kukurusha na hiki kitu mwili wako huchange, mimi mwenyewe ukiomba msamaha, mimi mwenyewe nitachukua jukumu la kukuja kukutengeneza mwili wako hurudi sawa. Lakini kama utaanza kukua na madharau, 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 nitakuacha ukae hivyo, ukae hivyo mpaka ukufe. Yeah.
Na kwa nini basi, kwa nini unasema kwamba si Watiriki wote ndio wamepewa hicho ama hicho kipawa cha kurushia watu vitu kama hizi, si wote? Kwa nini ulijipata hapo ndani?
Mimi
Kwa sababu umesema kwamba si Watiriki wote ambao wanajipata hapo, pengine wanafanya vitu kama hivyo, lakini sasa wewe ukajipata hapo ndani. Unaweza tufafanulia jinsi ulivyopatikana ukajua vitu kama hivi?
Kuna Watiriki wale ambao kuna Watiriki wale ambao wanakaa msituni bati wanavaa leso. Ni Watiriki ndio bati wanavaa leso. Au hawawezi kufanya kitendo kama hichi kwa sababu hawakijui. Lakini mimi Mtiriki mwenye ninavaa ngozi kwa mwili wangu, niko na hilo jukumu la kukufanyia hicho kitendo na kiweze kufaulu.
Kidogo umetaja ngozi na leso. Unajua watu wengi wanajua kwamba leso huvaliwa na kina mama ama na dada zetu. Sasa umetaja leso na ngozi. So hawa wanaovaa leso na ngozi kuna tofauti gani?
Hebu ache nikueleze, nikufafanulie vizuri kabisa ili we upate kujua. Wakati kuna Watiriki mara mbili, kuna Watiriki wanaitwa Watiriki wasomi, yaani Watiriki wa kikanisa. Na kuna sasa wale Watiriki wenye ni original.
Ehe, original hao sasa.
Ambayo sasa ni mimi, Mtiriki original mwenye ninavaa ngozi. Na kuna yule sasa ni Mtiriki, ndio ni Mtiriki lakini avai ngozi juu ni amejitenga nami, hawezi vaa ngozi, yeye anavaa leso alafu anavaa nguo. Na mimi navaa ngozi peke yake. Ndio manake sasa wakati mimi navaa ngozi niko na hiyo uamuzi ya kukutafuta kitu kama hichi na kukurushia na kikuje kikupate na hatia.
Yaani kumaanisha vitu hivi basi wanafunza wale ambao Watiriki wale ambao wanavaa ngozi.
Watiriki wale ambao wanavaa ngozi ndio wanafunzwa mambo kama haya. Kama wewe sio Mtiriki hujavaa ngozi hauwezi funzwa mambo kama haya.
Hii hatari sana. Sasa tuseme huu mtu akifa, utakuwa umefanya kosa kubwa ama kwako unaona tu iko sawa?
Huyu mtu hakifa, hawezi mrushia mtu yoyote kitu kama hiki. Unarushianga mtu mwenye amekuja kukuhatarishia maisha yako, mtu kama mchawi. Wewe kama ni rafiki yangu, mimi siwezi kukuja kushika kitu kama hiki nikurushie kwa sababu ni hatari kubwa. Juu wewe kama ni mchawi unataka kunichawi, pia mimi nitajiprotect ya kutumia kitu kama hili. Ndio pia mimi usinichawi.
Na tuseme tu assume yule ambaye unamrushia nguvu zake ziko nyingi kuliko zako, utafanyaje?
Mimi wakati nitakuja nishike hiki kitu, una wewe una nguvu zako nyingi, nguvu zako itabidi kwanza zitapunguka, hazitakuwa mingi kupita zangu, kwa sababu pia mimi nakwanga nimejiamini vile huyu amejiamini.
Kumaanisha huku watu Watiriki si wale watu wa kuaminika sana.
Watiriki ni watu wa kuaminika, ni watu wazuri sana. But sasa hiyo inakwanga nini yao, hiyo inakwanga msimu wao na ni season yao.
Ukitaja msimu ama season, unajua sasa kumaanisha hivi vitu mnaweza roga tu yaani wakati fulani, si kila wakati.
Hapana, si kila wakati. Hii iko na mwaka wake wa kuroga. Na si ati nitakuroga ovyo ovyo. Ukinikrosi vibaya ndio nitakutendea kitendo kama hicho. Na ufai kunikrosi vibaya, unafaa unikrosi vizuri. Yeah.
Okay. Natumai mpenzi mtazamaji, hapo ndipo ambapo tumefika kipindi chetu cha leo. Usikose kutazama episodi ya pili ama sehemu ya pili. Hapo tunazidi kuletea vipindi kuhusu mila na desturi za jamii tofauti tofauti. Basi hapa leo tulikuwa tukiongelea kuhusu historia ama desturi za jamii ya Watiriki, ambapo ndugu Patrick anasema Watiriki si watu wabaya, lakini wakati ambapo unamkosea basi ujue kwamba utakuwa umejichimbia kaburi la sahau na utakuwa umeenda hivyo hivyo tu. Ni watu ambao wanapenda amani na ni watu ambao wanapenda kukaa na wengine na kukula na wengine na hawapendi vita. Lakini iwapo utataka kuwa adui wao, basi mtendee kile ambacho hawakipendi, nao pia hautakipenda. Basi asante sana kwa kutazama na kutufuatilia. Usikose kusubscribe hapo Fichuzi TV tunapokamilisha, na usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyokuja zaidi zaidi hapa Fichuzi TV. Na kwa majina nimekuwa Philip Juma, na tutazidi kuletea mengi, na najua ndugu Patrick baada ya kuona mengi ya kuletea, tukikuja baadaye tutarudi pale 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 kwa msitu wapi?